Mgogoro ulioanzishwa na utawala wa Kizayuni, matokeo ya utawala wa Netanyahu na baraza lake la mawaziri. Kanali ya 12 ya utawala wa Kizayuni imesema kwenye tovuti yake kwamba Netanyahu ni mwongo na kwamba ameuletea madhara makubwa ya kiusalama utawala ghasibu wa Israeli kwa kushindwa kijeshi kwenye ukanda wa Gaza, kuzusha migogoro mbalimbali kwenye eneo na kuwa leo hii utawala huo unakabiliwa na matatizo ya pande zote. Migogoro ya hivi sasa ya utawala wa Kizayuni inaweza kugawanywa katika makundi mawili ya ndani na nje. Matatizo ya ndani yanajumuisha masuala mbalimbali. Miongoni mwa migogoro hiyo ni kwamba chini ya kivuli cha siasa za vita za baraza la mawaziri la Netanyahu, ardhi zinazokaliwa kwa mabavu zinakabiliwa na tatizo kubwa la usalama. Kanali hiyo ya 12 ya Israeli inahoji kuwa nje ya usalama una maana gani kwa wakazi wa Sderot ambao wiki hii pia wamekabiliwa na mashambulio ya makombora, na je, unaweza kuwafasiria vipi wakazi 55,000 wa Sderot ambao hawajarejea makwao tangu miezi 6 iliyopita kutokana na hofu ya kushambuliwa? Miongoni mwa mizozo muhimu ya ndani inayokabili utawala wa Kizayuni ni uzembe na tofauti za ndani katika baraza la mawaziri. Baraza la mawaziri la Netanyahu ambalo lilifanya mapinduzi ya kimahakama dhidi ya mfumo wa mahakama kabla ya vita vya Gaza na kukabiliwa na maandamano makubwa ya umma hivi sasa, licha ya kuwa bado inakabiliwa na tatizo hilo, hivi sasa limekumbwa na hitilafu kubwa za kimtazamo ambazo hazijawahi kushuhudia tena huko nyuma. Tofauti hizo ni nyingi kiasi kwamba hata wajumbe wa baraza hilo hawazingatii tena madai ya waziri mkuu kuhusu kushinda vita. Ujumbe wa tovuti ya kanali ya 12 unaeleza kuwa Netanyahu anazungumza kwa maneno yasiyoeleweka kiasi kwamba hata wajumbe wa baraza lake hawaelewi anamaanisha nini, hasa anapodai kuhusu kupata ushindi kamili katika siku za usoni. Hii ni katika hali ambayo migogoro ya kisiasa pande zote imeongezeka na kuiweka ofisi yake kwenye ncha ya shimo refu la kuangamia. Migogoro hiyo ya ndani imezidisha matatizo ya kiuchumi ambayo yameongezeka kutokana na vita vya Gaza. Utawala huo unakabiliwa na migogoro miwili katika uwanja wa kimataifa. Mgogoro wa kwanza ni kushindwa kufikia malengo ya kijeshi katika vita vya Gaza. Mwandishi wa Kizayuni ameandika kwenye tovuti ya kanali ya 12 kwamba kila siku tunamuona Netanyahu akikariri kauli ile ile ya ushindi kamili katika mikutano na waandishi wa habari. Mwanzo vikao vya baraza la mawaziri, katika mkutano ya kijeshi au katika taarifa kwa vyombo vya habari, lakini hakuna ishara ya kupata ushindi wowote. Mgogoro mwingine katika ngazi ya kimataifa ni kuongezeka kuchukiwa utawala huo ghasibu kimataifa kutokana na mauaji ya kimbari huko Gaza. Kuchukiwa kwa kiwango hicho cha kimataifa hakujawahi kushuhudiwa tena katika historia ya utawala huo. Kuhusu migogoro hiyo inayotajwa katika ngazi ya ndani na nje ya Israeli, mwandishi wa makala katika tovuti ya kanali ya 12 amesema kuwa ingawa inasemekana kuwa Netanyahu anaendesha gari lake kwa mikono miwili, lakini kidhahiri anaiongoza meli ya Israeli bila kuwa na ufahamu kamili wa hali ya mambo. Vile vile, makombora yote ya hypersonic yaliyotumiwa katika mashambulizi ya Iran kuiadhibu Israeli yamepiga malengo yaliyokusudiwa baada ya kukwepa mifumo ya ulinzi ya anga ya utawala huo na washirika wake. Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu ya Iran IRGC usiku wa kuamkia Jumapili ilifanya mashambulizi makubwa makombora na ndege zisizo na rubani kwenye maeneo yanayokaliwa kwa mabavu na Israeli, ikiwa ni mara ya kwanza kwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kutumia silaha hizo dhidi ya malengo halisi. Operation ya mashambulizi hayo ya kulipiza kisasi yaliyopewa jina la Operation True Promise, ahadi ya kweli, ilisababisha uharibifu mkubwa katika kambi za kijeshi za Israeli katika maeneo yote yanayokaliwa kwa mabavu. Duru za habari zimearifu Press TV kwamba utawala wa Israeli na uungaji mkono wake walishindwa kuzuia kombora lolote la hypersonic lililorushwa na Iran. Iran ni miongoni mwa nchi chache ambazo zina teknolojia ya kutengeneza makombora ya hypersonic ambayo yanaweza kusafiri kwa kasi ya ajabu na kupiga shabaha kwa usahihi mkubwa. Kwa mujibu wa shirika la habari la IRNA, kombora hilo lina kasi kubwa na uwezo wa aina yake, na hakuna teknolojia yoyote duniani inayoweza kulitungua hata katika kipindi cha miongo kadhaa ijayo. Mkuu wa majeshi ya Iran, Meja Jenerali Mohammad Bagheri, amesema Jumapili kwamba Iran imepiga kambi kubwa ya kijasusi ya Israeli na kituo cha anga cha Nevatim Air Base ambako ndege ya F-35 ilitokea na kulenga majengo ya kidiplomasia ya Iran huko Damascus. Iran ilifanya mashambulizi hayo makini kulipiza kisasi cha hujuma hiyo ya kigaidi iliyoua shahidi washauri kadhaa wa kijeshi wa Iran nchini Syria. Vile vile, Mufti mkuu wa Oman amekaribisha na kupongeza mashambulizi ya Iran dhidi ya utawala wa Kizayuni wa Israeli.
Sheikh Hamad bin Hamad Al-Khalili ameandika ujumbe kwenye ukurasa wake binafsi kwenye mtandao wa kijamii wa X na kusema kilichochapishwa katika vyombo vya habari kuhusu ujasiri wa hatua ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ya kujibu mashambulizi ya utawala wa Kizayuni wa Israeli katika ubalozi mdogo wa Iran ni jambo la kufurahisha sana na tunatumai litazaa matunda hivi karibuni. Mufti wa Oman ameongeza kuwa tunapongeza kitendo hiki na vingine mfano wake na tunatumai kuwa vitalinda uwezo na uwepo wa umma, kwa sababu nguvu ya kujilinda ni muhimu sana kwa ajili ya kukabiliana na shari, vinginevyo itaenea na kupanuka. Sheikh Hamad Al-Khalili amesema tunatumai kuwa yaliyotokea yatakuwa na uchungu na maumivu kwa Wazayuni na wale waliowasaidia, na tunasubiri kwa hamu kubwa jambo litakalovunja nguvu za Wazayuni. Lazima njama zao na kuwalinda Waislamu na shari yao. Vile vile naibu spika wa bunge la Iraq amesema kuwa hatua ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ya kurushia makombora na ndege zisizo na rubani utawala wa Kizayuni ni haki ya kimaumbile na iliyostahiki. Mohsen Al-Madalawi, naibu spika wa bunge la Iraq, ameeleza kuwa kwa mujibu wa sheria za kimataifa, hatua ya Iran ya kujibu shambulio la Israeli katika ubalozi mdogo wa nchi hii huko Damascus, Syria ilikuwa jibu la kawaida na la halali la Iran. Wakati huo huo, katika mazungumzo ya simu na Hossein Amir Abdullahian, waziri wa mambo ya nje wa Iran, Faisal Al-Mikdad, waziri wa mambo ya nje wa Syria, pia amelaani shambulio la utawala wa Kizayuni katika ubalozi mdogo wa Iran mjini Damascus na kusema jibu lililotolewa na Iran kwa hujuma ya Israeli ni hatua halali kwa ajili ya kujitetea. Al-Mikdadi pia amelaani mashambulizi ya mara kwa mara ya utawala wa Kizayuni dhidi ya mamlaka ya kujitawala na ardhi ya Syria, hususan katika maeneo ya raia kama vile mashambulizi katika viwanja vya ndege vya Damascus na Halab na hujuma dhidi ya miundombinu mingine ya Syria yaliyopelekea kuuliwa na kujeruhiwa raia kadhaa wa Syria. Hayo yakiendelea, kwingineko ni kwamba Rais wa Afrika Kusini kwa mara nyingine ameonya kuhusu hatari ya vita vya Gaza na kuendelea jinai za utawala wa Kizayuni dhidi ya watu wasio na hatia, akisisitiza kuwa kama Israeli haitodhibitiwa basi vita hivyo vinaweza kuenea katika nchi zote za eneo hili. Rais Cyril Ramaphosa amesema hayo mbele ya waandishi wa habari na kuongeza kuwa nchi yake tangu awali ilikuwa imeonya kwamba ikiwa mashambulizi ya Israeli dhidi ya Palestina hayatodhibitiwa na kushughulikiwa kwa uangalifu na hekima kubwa, yanaweza kuzusha vita vikubwa vya ukanda mzima. Rais Ramaphosa amesema tulionya mapema sana kwamba ikiwa changamoto na vita kati ya Israeli na Palestina huko Gaza havitashughulikiwa kwa uangalifu na busara kubwa ili kuhakikisha kuwa kuna usitishaji wa mapigano na kuruhusiwa kuingia Gaza misaada ya kibinadamu, basi karibuni hivi vita vitaongezeka na kutoka nje ya mipaka ya utawala wa Kizayuni. Ramaphosa ametoa wito wa pande zote kuwa uvumilivu na kuhakikisha hazizidishi utata kwenye hali tete iliyopo hivi sasa Asia Magharibi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.